Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yao mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi vitakapodondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitadondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin, amin nawaambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako Nchi, kwa maana ndipo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana hauwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwandishi wa Injili ya leo, masomo ya leo anatuunganisha na masomo ya Jumapili iliyopita. Ameona inafaa atuunganishe hivyo. Anachukua sehemu ya kwanza masomo ya Jumapili iliyopita, alafu anaunganisha na ya leo. Na kama nakumbuka Jumapili iliyopita tuliambiwa kwamba na hasa Injili inasema ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itatiwa nini tena ikolee? Haina maana. Nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Kama nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu mema, matendo yenu mazuri, matendo safi, wamtukuze Mungu. Tukaelekezwa pia sisi ni sababu ya watu kwenda kwa Mungu, kwenda kwa Yesu, kwenda kanisani, kwenda kwenye utume. Sisi ni sababu ya watu kumjua Mungu kupitia masakramenti, kupitia matendo yetu ya nuru yanapoangaza watu. Leo tunaambiwa tukitaka kuwa chumvi na tukitaka kuwa nuru, kuwa mwanga, mojawapo yanayotupasa kuyafanya wajibu wetu ni kuzishika amri za Mungu. Leo tunaambiwa ili tuweze kuwa nuru, kuwa mwanga, tukoleze maisha ya watu, watu wamjue Mungu, wapate wokovu, tunapaswa kutimiza amri za Mungu. Hilo maana ukiwa chumvi na ukiwa nuru ndio unakubalika katika jamii, katika kanisa, ndio unakuwa mkubwa, unakuwa na cheo, unaheshimika. Mnajua, mnafahamu ulimwengu wa sasa, hata vita vya huko na kule, magomvi, mafarakano, ni kwa sababu watu wanatafuta ukubwa, wanatafuta ukubwa, wanatafuta cheo, wanatafuta heshima kwenye jamii. Ndio maana wengine wanagombana mpaka kupigana, mpaka kuuana kwa ajili ya ukubwa, kwa ajili ya cheo, hata kuvunjiana heshima kwa ajili ya ukubwa, kwa ajili ya cheo, kwa ajili ya heshima. Leo tunaambiwa hivyo vitu lazima viwepo kwenye jamii. Lazima kuwe na wakubwa, lazima kuwe na viongozi. Lakini kwa vipi? Yule kiongozi mzuri, ambaye watu wamsikie na wamfuate ni yule ambaye anashika sheria. Sheria ndiyo msingi, tena hasa sheria za Mungu ni msingi wa kupata wokovu. Kuwa mwepesi, kuwa rahisi, kuwa mnyenyekevu, kuishika amri za Mungu. Yesu anatuambia wazi, Yesu mwana wa Mungu anaanza kujitetea kwamba amekuja, hakuja.
Uamuzi wako kuzishika amri za Mungu, kutaka kukubalika, kutaka kupata heshima katika ulimwengu ni shauri yako, au lazimishwi. Ila ukumbuke mbele yako kuna maji, kuna moto na maji. Mbele yako kuna moto na maji. Unakwenda mwenyewe, mkono wako uende wapi? Okoka au kwenye maji? Ni wewe mwenyewe, ni wewe, ni hiari yako mwenyewe. Tena sema mwanadamu mbele yake amewekewa uzima na mauti. Mwanadamu amewekewa mbele yake uzima na mauti, uchague mwenyewe kwenda kwenye mauti au kwenda kwenye uzima, kwenda kwenye wokovu au kwenda kwenye upotovu. Ni wewe mwenyewe kuamua siku ya leo. Unataka kuwa chumvi, unataka kuwa mwanga, kuwa nuru, unataka uheshimiwe, usikilizwe, basi shika sheria za Mungu, shika sheria ya Mungu, lakini kumbuka yaliyoko mbele yako. Kuna mauti na kuna uzima, kuna maji na moto. Mkono wako unakwenda wapi? Chagua mwenyewe. Kwa heshima yako unayoipenda, unayodhani watu watambue. Kuna watu wanapenda wapate heshima, kuna watu wanataka kuheshimiwa sana, kusikilizwa sana, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye jumuiya, iwe kwenye kijiji, iwe sehemu yoyote, iwe serikalini. Kuna watu wanataka wapate heshima, waheshimiwe, wasikilizwe, wawe kama Mungu. Naambia sawa, ni haki yako kuheshimiwa, kupata sifa, lakini je, unazishika amri za Mungu ambazo hata Yesu mwenyewe aliziheshimu na alizishika? Pamoja kwamba ni mwana wa Mungu alizishika. Je, wewe unazishika? Lakini alituambia katika yote hayo, tukishika amri za Mungu tutajiepusha na dhambi, tutajiepusha na dhambi na udhaifu na makosa. Tukishika amri za Mungu tutajiepusha na dhambi, maana dhambi ni kitu kibaya. Dhambi ndio inatufanya tusiwe chumvi, dhambi inatufanya tusiwe mwanga, dhambi inatufanya tusiwe nuru. Dhambi ni matendo mabaya, matendo maovu. Sasa hizi dhambi inafanya tusiheshimike, dhambi inatufanya tudharauliwe. Yaani unapodharauliwa umekuwa chumvi isiyokuwa na thamani, isiyokuwa na ladha kwa ajili ya dhambi. Naomba tuache dhambi, tutake ukamilifu, tusiwe kila wakati tunatenda dhambi, tunafikiria dhambi, tunawaza dhambi. Unawaza wenzako mabaya tu, muda wote mabaya tu, wazee wenzako mazuri. Mko ndani ya familia, mko ndani ya familia, baba na mama. Yaani mama unafikiria mume wako maovu tu, mabaya tu, akitoka auamini kama akatoka, ameenda kazini auamini kama akaenda kazini. Unafuatilia kwa simu na kwa watu wengine, umemwona amewahi huko, kafika kazini, hata kuuliza bosi. Yaani unawaza mabaya, maovu ndio yanayotawala kichwani mwako. Hata akirudi muamini kama atarudi kweli. Wakati mwingine mpaka ukamguse, je, ni huyo kweli? Na ndio maana ikifika hatua ile hata kumheshimu, mheshimu tena mume wako, umsikilize wala mhudumii, kwa ajili dhambi imetawala kichwani mwako juu ya mume wako. Hali kadhalika wababa nao kwa wake zao, unamwazia mke wako dhambi tu muda wote, dhambi tu, ukosefu. Yaani.
Akitoka kwenda kusura, wewe hauna amani, hauna utulivu. Baba, ukishafikia hatua hiyo, huwezi ukamtendea mema mke wako hata mara moja, utamfanyia mabaya tu, maovu. Na kama vile haitoshi, bado unafuatilia, unachukua simu yake, unaanza kutafuta kusachi, unaanza kutafuta maneno, sauti, ujumbe. Mungu wangu, unakesha unafikiria kuchukua simu ya mke wako na kuitafutia, nani kampigia simu, nani kaongea naye, kaandika ujumbe gani? Na ukisikia ukipata ujumbe tofauti unachanganyikiwa. Wakati mwingine unapokonya mpaka simu hiyo, unaweza kuwatangazia watu habari ya mke wako, kwa sababu uovu, ubaya umetawala kichwani mwako, au mwazii mazuri yoyote mke wako. Unapokonya simu yake unakaa wewe, alafu unaweza kuwapigia watu wenye simu, unaifanya wewe ndio mke, unapigia watu ili upate uhakika. Huo ni uovu. Uovu ukishaingia kichwani mwako hautakuwa na raha, hautakuwa na amani, ni dhambi. Itokee sasa, itokee kuna mtu anajitokeza kamwandikia ujumbe mke wako, ujumbe ambao muda tafakari kweli kamwandikia na ilikuwaje, au na wewe angalia ujumbe tayari, simu kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, kwa jomba zake, angalieni mke mliochukua, mke wa ajabu, mke bomu, mke wa mzinzi na kadhalika. Tayari umeharibu ndoa, umeharibu familia kwa ajili ya kuweka kuwa dhambi katika kichwa. Na tunaelekezwa kwamba ukiona mwanaume namna hii, ukiona mwanaume anafuatia sana mke wake mpaka message, mpaka sauti na kadhalika, ujue naye mkali vile vile, mume mkali. Kristo huyo mume mkali anapigia anavyofanya yeye na mwenzake hivyo hivyo, amekuwa mzambi sana. Leo tunaambiwa tushike sheria za Mungu, tuaminifu katika amri za Mungu, na amri za Mungu zote zinaelezea habari ya upendo. Ndio maana tunaambiwa leo imeandikwa usiue, lakini tunaambiwa tu ukimwonea sehemu mwenzako ukafanya bahati mbaya, umetenda dhambi, umetenda dhambi. Imeandikwa usizini, usizini. Amri ya ngapi? Amri ya ngapi usizini? Lakini sasa ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini. Kristo. Na hata sio tu kumwangalia mwanamke, hata wewe ukimwangalia mwanaume kwa kumtamani na pia umezini. Inakuwa kote kote hiyo. Sio kwa wanaume tu, wanawake vile vile. Lakini maana gani? Tayari ukishakuwa na mawazo ya dhambi, uovu moyoni mwako, ukimwona mwanaume, ukiona mwanamke, tayari wewe umechanganyikiwa. Sasa mwingine unasema, sasa ikiwa hivi nani atapona? Sasa ukimwangalia mwanaume kwa kumtamani, mwanaume kwa kumtamani, nani atakayepona hapa? Nani atakayepona? Ngumu, ngumu, nani atakayepona? Swali, kupata kishawishi dhambi sio dhambi. Kupata kishawishi dhambi sio dhambi. Kupata kishawishi dhambi sio dhambi. Kristo, ni kazi yangu kuwaelekeza, kuwafundisha. Kupata kishawishi sio dhambi. Kupata kishawishi sio dhambi. Ila kukubali kishawishi ndio dhambi. Kupata kishawishi sio dhambi, ila kukubali ushawishi Inapoingia. Maana Mungu ameumba vitu vingi sana, tena vema vizuri, tuviangalie. Sasa ukiangalia umetenda dhambi, nani atakayepona? Wote tutaangamia. Vipo kwa ajili ya kumsifu Mungu, vipo kwa ajili ya kupa utukufu wa Mungu, lakini hivyo vitu visitufanye tutende dhambi. Ona vitu, ona mwanaume mzuri, mwanamke mzuri, mwambie Mungu umeumba pale, inatosha. Mpe Mungu sifa. Watu wazuri Mungu ameumba Mungu. Mpe sifa Mungu kwa kweli pale umeumba. Bwana amekuwa ni sana. Bwana amekuwa beauty bwana. Yaani inatosha. Sio baada ya hapo tena unachanganyikiwa, unakosa amani, unakosa utulivu. Naomba simu yako, naomba namba yako, unakaa wapi, nikupigie saa ngapi? Hapo ndipo dhambi inapoingia. Lakini mara kama kuna dukani ulikuta nguo nzuri ukaitamani, dhambi hiyo. Ukiona nguo dukani pesa huna, umetamani, unaiba, unaficha, hapo dhambi ya kuingia. Lakini kuna gauni nzuri, shati ile nzuri, zile nini, hiyo sio dhambi. Kupata mshawishi sio dhambi, bali kukubali ushawishi ndio dhambi. Kikubwa tuwaze mema, tuwaze mazuri. Tena ambiwa ukimwona mtu ukamtamani, basi wewe ndio uliyezini, sio yeye. Na kweli muona watu wanaongea pale mambo yao, tena wametoka kanisani, wanaenda nyumbani, wanapiga story, vipi bwana, habari nyumbani, wanachekana, wewe tayari wanaongea nini? Kosa kubwa sana. Unaweza kuongea habari ya biashara, habari ya maisha, habari ya future. Wewe kuona tu mradi mume na mke wameongozana, tena mume wa mtu mke wa mtu, wewe tayari. Wewe ndio umezini, sio wale. Uliyezini, uliyetenda dhambi ya kuzini ni wewe, sio wale. Wenzako hawana habari kabisa. Hawana habari kabisa habari ya wewe unavyofikiria. Na ulimwengu wa sasa ndivyo ulivyo. Ulimwengu wa sasa ndivyo ulivyo. Na karibu tunashindwa kufanya mema, kuongea, kujadili mambo ya maana kwa ajili ya kuomba Bwana. Ukiona tu mume na mke amekaa, tena amekaa chini, wanachati, wanapanga mipango, huyo tayari. Tena kutoka hapo kwa watu, nimewaona kabisa wanaongea. Sasa kuongea kwani dhambi? Kuongea dhambi? Kukaa mume na mke, kijana na kijana, mvulana na msichana wanaongea, dhambi kwani? Na kama wanaogopana watajuanaje kama wanaogopana mnani? Lakini ulimwengu wa sasa ulivyo sasa hivi, watu wanaogopana. Sadaka hapa hawapatani. Kuna watu wanatoa sadaka hapa lakini hawatembeleani. Lakini wanatoa sadaka. Sadaka yako iwe na thamani. Sadaka yako ili iwe na thamani, tunavyoelekezwa iwe na thamani, basi itoe katika hali njema, hali nzuri. Toa mawazo mabaya, toa mawazo maovu, toa mawazo ya dhambi, na kama ishindikana, nenda umfuate, ukapatane naye, mkaongee, mkayamalize, uwe huru. Ndio utoe sadaka yako, na ukitoa sadaka yako Mungu anaipokea, unabarikiwa. Na sio tu majirani, kuna wengine baba na mama wengine wako kanisani hapa hawaelewani mpaka nyumbani, lakini wanatoa sadaka. Na sio kutoa sadaka mpaka wengine wanakumika. Unakumika ukijua kwamba nina ugomvi na mtu. Kitu cha kwamba njoo ungane, njoo jitakase, msamehe, murumiane mwanzo upya. Lakini sadaka na mawazo mabaya na dhambi na uovu, kutumika na uovu na dhambi haipendezi, haitakiwi leo. Lakini basi ni wazi ndugu zangu binadamu, na wewe umeumbwa katika mwelekeo wa kutenda dhambi ya kukosa. Inawezekana katika ishi yako, tenda yako, umekosana na mwenzako, wewe umekosana mwenzako, hamkuelewana, mmetukanana, mmesema uongo, amekuuzi, amekunyanyasa, amekutokea. Sisi binadamu, hakuna ni mkamilifu, hakuna ni mkamilifu. Usimshote kidole mwenzako, angalia na wewe kama imefikia kwa hiyo Ili sadaka yetu iwe na nguvu. Na ndio maana unaomba, unasali, hiki na hiki, uone matokeo. Unasalije? Unaombaje? Unaomba katika hali ya dhambi, unaomba una hasira, unaomba una ugomvi na mtu.